Endelea kusonga mbele, we got your back, na sisi kama Vibe Yetu tunakupenda sana. Lakini tuko na birthday boy in the building. This week ilikuwa birthday yake, lakini this week pia kucelebrate birthday yake alitubless na brand new record inaitwa Irresponsible. Swali ya kwanza ambayo tutamuuliza na ni swali ambayo ungependa sana kujua about, alikuwa irresponsible kiasi gani siku ya birthday yake? Original Gunman is in the building toka 46 LangaLanga. Mambo vipi?
Yeah, niko poa kabisa, inakuaje?
Poa sana.
Yeah.
46 LangaLanga, they all know me.
They all know me.
Happy birthday kwanza, man.
Hey, thanks manze. Miaka zinakimbia.
Ulido nini siku ya birthday away from kutudropia new record Irresponsible?
Ah, nilitulia. Eh?
Hauko irresponsible in a way.
Lazima nikuwe irresponsible in a positive way.
Sema birthday ulicelebrate aje, lakini kuna vitu, kuna places ulienda, kuna moments ni nini?
Ah, yeah. Kuna place nilienda.
Yeah.
Mostly kitu nilifanya birthday yangu ionekane very, very boring.
Yeah.
Nika call a lot of people.
Yeah.
Hey, mnaweza tokea birthday nini nini.
Yeah.
Metulia hapa kuna bo kiasi.
Yeah.
Only two people came, so our two people wanajua what happened. Wali end up in a different city in the next day. So unajua vile mi hufanya.
Yeah. Noma sana, lakini happy birthday tena.
Yeah.
Na siku ya birthday yako ulidrop another record of Swahili Summer EP kama sijakosea, Irresponsible, ya ambayo imefanya tukusikilize kwa angle tofauti sana, new vibes, new sound, kila kitu. Yo, some amapiano vibe, my friend, you know.
Ndo hiyo sasa, like a different part of me.
Yeah. Yeah. Kutengeneza amapiano, na I know ulirecord kitambo sana hii ngoma, you know what I'm saying?
Yeah.
Na sasa hii amapiano inafanya vizuri. I see, global artists vibing to it, kina Swizz Beatz na nini. You jumping on it saizi, na tunakujua kama mtu wa kuset trend sana from Las Vegas kwa audio, kwa video, kila kitu.
True. Yeah.
After tumesikiliza amapiano ya Tefere imetoka, we expect even more people now kupata confidence ya kufanya amapiano from this city.
True.
Yeah.
Alafu ukisikia pia amapiano yangu, you can check it, it's different. Unajua sio vile everybody's doing amapiano.
Yeah, yeah. Yeah.
And I can tell you for a fact, kwanzia saizi sasa itakuwa a different wave of amapiano in Kenya.
Yeah. Yeah.
Like Kenya, TZ wame jump on it, they've been doing it and they've been doing it well.
Yeah. Yeah.
Unajua, but Kenya has not been doing it well.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa saizi ndo mwanzo na kuna watu kadhaa nimesikia wanakuja. Yeah, so definitely expect an amapiano wave from now to the end of the year.
Wanakuja.
Na mimi as usual trendsetter man, I come through fast.
True story. True story. Umeset trends kwa vitu vingi sana, you know. One of them ni doing quality videos, yeah, kuinvest kwa sound na all that stuff.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
It's paying off saizi sababu tunaweza tukahesabu, you know, the quality ambayo tuko nayo kama city, especially kwa video na audios, tunajaribu sana.
True.
That's a big thing ambayo lazima tukushukuru for before tuanze mastori zingine.
Amen.
You know what I'm saying? Swahili Summer tuko hapa nayo, man.
Yeah.
Swahili Summer imetoka EP. Tumeenjoy sana Zama, tunaenjoy sahi Irresponsible.
True.
Sema hii pia ikuwa inafaa ikuwe na Kneecap na Zama na Irresponsible peke yake. Yeah.
Bado kuna ngoma zingine.
Okay.
Yeah, so what I'm doing is, kama unaelewa in terms of distro, I'm trying to push every single song as a unit.
Yeah. Okay.
Yeah, kama umekuwa ukiangalia, like nimekuwa nikipush, nilianza na Zama, nikaisukuma, nikapush Nikap, nikapush sasa sahii nasukuma Irresponsible.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
There's two more tracks zenye bado zijatoka.
Responsible. Okay.
So saizi mali EP imefika Swahili Summer, videos can come through.
Mm. Okay.
Na time yenye ndashikanisha the whole EP on distro, utaona it's gonna be above more than 1 million streams, because unakumbuka Ready bado iko kwa Swahili Summer, and Ready is most streamed song online, so more than 500 streams.
Yeah. Ready. Yeah, full story. Yeah. Okay.
So hizi ngoma zingine pia nataka zicatch up, zisikue shadow. Yeah.
So ndo maana una push, una pick moja, una push, una pick hii inaenda.
Yes. Yeah.
Zama imefanya poa sana, especially kwenye TikTok, it's really doing incredible, you know.
Yeah. Zama is doing great.
Why do you think watu wamekubali sana TikTok sana sana? Zama is crazy on TikTok, man.
Okay. Yeah, Zama. Okay, idea ya Zama is more of a dancehall gengeton, of which I think dancehall gengeton I do very well.
Yeah. Yeah.
It's because hii ni track ya pili ya dancehall gengeton I think kwenye nimeput out, and it looks like people wanapenda hiyo vibe.
Yeah.
It's a different mix.
Okay.
Yeah, so I think inakubalika.
Mm.
Na pia TikTok unajua watu wananipenda huko cause yeah.
Yeah. For sure you love, man. Ladies like you so much.
Wewe umesema, sitaki wani quote.
Man, sisi umeongea kuhusu Zama na kumash up dancehall na gengeton. Hiyo idea ilikujaje? Sababu mimi the first time nasikiliza hii, alafu kuna hapo kuna mahali unasema dancehall gengeton mashup, ukisikiliza sound pia iko on that line.
Yeah. True.
Idea ya kumash up hizi two sounds ambazo ni naweza sema dancehall ni very very original sound toka kitambo ambao tumekujua nayo.
Yeah. Yeah.
Gengeton nayo imekuja hapa kati, but wewe unazi mash up inakuja na kitu moja.
Yeah.
This thing ambayo ulikuja nayo kwenye Zama, unaweza ukaiita kitu ama inabidi tuache tukae tu tujue kwamba hii ni mashup ya dancehall na gengeton.
Okay, sijui ka tutaipe jina. I think as was time yenye more artists will jump on the style, yeah, tutaipe jina.
We jump on it, yeah. All right.
Lakini kwa sasa I think I'm the only one doing it.
Yeah.
Trio alifanya kwa yake ile stepper.
Stepper, yeah.
After tumefanya na yeye tunaserereka, aliniambia, by the way, hii sound nime like vile ime turn out, I'm gonna do something and I'm gonna release it ASAP.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeah.
No, after akafanya stepper.
So as usual, pioneers, man, sisi ndo trendsetters.
Yeah.
Yeah, man.
It's a big thing, yeah.
Yeah, kawaida.
Before Swahili Summer ikuje bana, kuna ngoma fulani ya mapenzi Gunman ulifanya. Show show. Tukafikiri Gunman ako kwa mood za harusi, whatever, what's going on?
Mapenzi ikakuwa nyingi.
Yeah, too much, man. Like anyway, we're gonna talk about that baadaye. I want to know how you celebrate your summer because EP ni Swahili summer, tuko summer saizi.
True. Yeah.
We summer ina mean nini according to you? Na ikitokea unaenda holiday, summer holiday, unaweza enda wapi?
Yeah. Mostly mimi napenda, I like Malindi, I like Mtwapa, napenda Diani.
Yeah. All right.
I'm a coastal type of person.
Yeah.
Me, napenda beach. So basically kuna hata wanangu wananisikiza saizi, kuna Moscato kutoka pale JCC, kuna Princess Maliwa, Princess Pokomo, nadhani unamjua.
Yeah. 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 Yeah.
Wote wananisikiza, hao ni watu wangu wa Mtwapa na Malindi, wanajua najulikana, yani nikitokea Diani wananijua, yani nisha.
Yeah. Yeah.
So mi napenda nikienda summer holiday, summer kwangu ni beach bana. I like the beach bana.
Okay.
Yeah.
About the food ambao unapenda during summer, you know what I'm saying? Which dish in waga ina define summer kwa Gunman?
Mimi food yangu, I think appetite yangu ni ya Mluya tu. Kuku na ugali kwa sana. Chapati ikizidi na dengu,
Na dengu ni nini? Na drink?
na bobea.
Na drink unakaa na KO nyingi sana.
Drink zangu, so unajua lazima ni represent branding.
Ma KO lazima.
Kenyan originals. Na the original Gunman.
Yeah, man.
Na wanilipe bana, wanilipe, nimewaweka, nimewaset.
It's a big thing, man. Original Gunman yuko hapa, we're gonna have a lot of fun kuongea na yeye kuhusu EP, maisha na kila kitu ambacho anafanya saizi.
Yeah, man.
If you got any question, unaweza ukacheki namba ya 0707306155 ama ucheki tu Anga CalebKoyo ama calebkoyo.co.ke ama radio yetu online. TEFERAH, socials zako ni zipi?
At TEFERAH kwa kila kitu, unaweka tu TEFERAH.
Yeah. Yeah.
Ukienda kuna website, kuna kila kitu.
Okay.
Yeah, utanipata pale kabisa.
You're outside available. Sio kama Davido ndo ako unavailable.
Unavailable.
Yo guys, hebu tuendelee na countdown saizi bana, bado tuko na TEFERAH, tukimbie mpaka namba 15.
Mi niko available.